Kivumbi na jasho kinatarajiwa kuendelea katika Ligi Kuu Bara ambapo Simba chini ya Abdelhak Benchikha ambaye ni kocha mkuu akiwa ametoka kupata ushindi wa mabao 4-0 kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tabora United, mchezo uliochezwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, anatarajiwa kukiongoza kikosi kwa mara nyingine tena dhidi ya wababe matajiri wa Dar es Salaam, hawa ni Azam FC. Kumbuka kwamba Azam FC sio wanyonge, ni moja ya timu ambayo ilifunga mwaka 2023 ikiwa namba 1 katika msimamo wa Ligi Kuu Bara mpaka iliweza kushushwa kileleni na Yanga baada ya kucheza mechi 14 wamekusanya jumla pointi 37. Na wao Yanga mchezo wao uliopita ulikuwa ni dhidi ya Mashujaa FC ya Kigoma, ambapo mchezo huo ulichezwa uwanja wa Azam Complex na Yanga ikaweza kushinda kwa mabao 2-1 baada ya dakika 90. Shughuli nzito inatarajiwa kuwa leo, kivumbi na jasho kwa Simba, ambao Simba ina kumbukumbu mbaya na mbaya wao Prince Dube ambaye huyu alikuwa akiwatungua mara kwa mara wanapokutana akiwa yupo nje ya 18 au ndani ya 18. Kumbuka kwamba kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa Oktoba 27, 2022 uwanja wa Mkapa, walipokutana kwenye mchezo huo Dube alimtungua Aishi Manula kwa bao la ushindi, ambapo katika mchezo huo Simba iliweza kupoteza pointi 3 mazima. Na pia hata ile ndoto ya Simba kutua kombe la shirikisho kwa msimu huo ilizimwa pia na Prince Dube ambaye aliwatungua kwenye mchezo baada ya dakika 90, ubao ukasoma Simba 1 Azam FC 2. Azam ikaenda kucheza fainali ikakutana na Yanga na ikapoteza kwa kufungua bao 1-0. Mchezo uliochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga. Mtupiaji alikuwa ni Kennedy Musonda ambaye alifunga bao la ushindi kwenye mchezo huo. Pande zote mbili zimetamba kwamba zinahitaji kufanya vizuri, ambapo Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, ameweka wazi kuwa wachezaji wanahitaji ushindi na wapo tayari kupata pointi 3 kwenye mchezo huo. Pia alibainisha kwamba ile kasi ya ushindi ambao wamepata kwenye mechi mbili zilizopita baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wao uliopita dhidi ya Tabora United na ule mwingine dhidi ya Mashujaa umeongezea ari na morali ya kutafuta ushindi zaidi na zaidi katika mechi zote watazocheza. Hasheem Ibwe, ofisa habari wa Azam FC, yeye aliweka wazi kuwa ni tarehe ni mali ya tarehe ambao ni tarehe 9, mchezo ambao unachezwa ni mali ya itabebwa na mwamba kabisa Sopu, huku mwezi ukiwa unabebwa na James Akamiko, kiungo wa kazi. Hivyo wanaamini utakuwa ni mchezo mzuri na hesabu zao ni kupata pointi 3 katika mchezo utakaochezwa uwanja wa CCM Kirumba Mwanza.